Juzi mjadala wa kisiasa umekuwa ukizunguka mfumo wa kiuchumi wa Bottoms Up unaopigiwa debe na naibu wa rais William Ruto. Mfumo huu umekuwa ukiwakanganya wengi, baadhi wakionekana kutong'amua maana yake. Mwanahabari wetu Boniface Barasa amezungumza na baadhi ya wakazi wa Bungoma kupata maoni yao kuhusu mfumo huo.
Siku za hivi karibuni ndimi za wanasiasa zimegandishwa kwenye gumzo la mfumo wa uchumi maarufu kama Bottoms Up model, mfumo unaopigiwa debe na naibu rais William Ruto na wanasiasa wanaoegemea upande wake, wakifafanua kuwa mfumo huu ndio suluhu ya kuwasawazisha walala hai na walala hoi.
The name is just the bottom-up approach, but this is a model that he has had it. And he has had it and lived through it because himself he was selling chicken. So if he has risen from selling chicken to a deputy president, it shows that it is possible. And that is what we are talking about in bottom-up approach.
Lakini swala ibuka ni je, Wakenya wana mtizamo upi kuhusu mfumo huu wa kiuchumi?
Hii neno ambayo inaitwa bottom up, kwa mimi naelewa kama kusaidia youth to be empowered in terms of infrastructures na education, inaweza tuelekea mbele.
Mimi kama Mkenya, jinsi ninavyoelewa maana ya bottom ups, inamaanisha kwamba mtu wa chini akiwa na nafasi pia ya kuweza kununua hata mkate wa kila siku, akitaka nyama hana ng'ang'ani kupata kwota, akitaka hata kununua sukari ya ng'ang'ani.
Mimi naona ni vizuri, lakini ukiangalia wakubwa hao wanaendanga wanatangulia wanachukua hizo pesa. Sasa hata mimi kunifikia hapo itakuwa ni ngumu, kwa sababu hao wanatangulishanga huko midomo zao ya kwanza wanaanza kuzikula.
Wakazi wa mji wa Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia wameibua hisia kinzani, baadhi wakihoji kuwa kambi ya Ruto inatumia ajenda hiyo kama ndoano ya kuwateka nyara wapiga kura, hasa ikizingatiwa asilimia kubwa ya Wakenya ni walala hoi.
Economy ya bottom up wangeweza kupractice kuanzia 2013 mpaka sasa hivi tungekuwa tunaiona, tungeiembrace, lakini saa hii tunajua is a political gimmick. Sisi hatuwezi kukubali kudanganywa wakati siasa inakaribia.
This is just a political, ni mambo tu na siasa, kwa sababu tuko wakati huo, wakati huu tuko wakati wa siasa, na baada ya hapa siasa ikiisha, wewe tu mwenye unaitwa hustler, mtu wa kawaida, utarudi chini na uanze kazi yako kama kawaida.
Hii si mbinu ya kutafuta kura. Let us wake up. Mimi ninawaambia kwamba waamuke, let us join hands together and make this a reality, kwa sababu it is a plan that can be implemented.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi akiwemo mgombea kiti cha urais na aliyekuwa katibu mkuu wa muungano wa Umoja wa Mataifa na biashara na maendeleo Mukhisa Kituyi akihoji kuwa Ruto amedakia ajenda ya kinara wa ODM Raila Odinga kupitia mwanauchumi David Ndii.
Akaipeleka kwa Raila 2017, ndiye ametoka huko ameenda nayo kwa Ruto. Sasa inakuwa kama the cornerstone of a policy. No, that's not telling us about the problems of Kenya. The problems of Kenya are why is Kenya not competitive?
We have been having a capitalistic kind of an economic model where very few are rich up there and very many are poor. And when somebody is poor and educated, they are very dangerous. So it's good you empower them to also be able to empower their families.
Mfumo huo unapoibua hisia kinzani, kila mwamba ngoma akivuta ngozi upande wake, itabainishwa na kipenga cha Chebukati pindi tu atakapomtangaza mshindi wa urais wa kura za chaguzi mkuu za mwaka ujao. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.